Lengo kubwa katika majadiliano yetu haya, basi tunahitaji mwisho wa siku vijana kuweza kutambua uzalishaji maudhui zilizo bora kwenye media zetu, kwenye taarifa zetu ambazo sisi tumekuwa tukizifanya kila siku, lakini pia vile vile kufahamu makosa ya kujiepusha katika maudhui ambazo tunazizalisha, yani makosa ambayo tunaweza tukajiepusha nayo kabla ya kuzisambaza kwenye redio pamoja na mitandao. Lakini pia lengo la tatu ni kufahamu adhabu zinazoweza kumpata mwandishi au mzalisha maudhui endapo sisi tunaweza tukakiuka zile kanuni na sheria zilizopo, kuna adhabu gani? Pia vile vile ni kujua wajibu wetu kwa waandishi na watumiaji wa mitandao ya kijamii katika matumizi sahihi ya taarifa ili kukuza uhuru wa kujieleza na haki ya kupata taarifa. Sisi ndio walengwa, ni sehemu ya wengi walio nje kati yetu. Sisi ni wachache kati ya wengi walio nje ambao ni watumiaji wa mitandao. Kiuhalisia, uchache wetu hapa unaweza pia ikawa ni chachu ya kuleta mabadiliko huko, kwa sababu tumekutana na wengi kati yenu waandishi na watumiaji wa mitandao ya kijamii. Nyuma ilikuwa mifumo yao ya taarifa haiko vyema, mifumo yao ya zile habari wanazozituma haiko nzuri, lakini leo tunaona mabadiliko makubwa. Tangu kuanza mradi huu tumewafikia watu wengi sana, sababu haujaanza leo wala jana. Hii ni awamu ya pili ya mradi huu, awamu ya tatu ya mradi huu. Tumewafikia idadi kubwa tu, lakini hadi hapa nazungumza nanyi kwa awamu hii zaidi ya watu 12,000 basi tumewafikia katika njia ya moja kwa moja, ile ima ni kwa kuwatumia vijana wetu au kwa kukutana nao moja kwa moja kupitia njia mbalimbali kama vile njia ya majadiliano kwa vijana wetu wa kujitolea ambao tunaita ni community outreach workers, lakini pia kupitia taarifa tunazozituma kwenye mitandao kupitia vijana wetu, pamoja na habari mbalimbali ambazo zinatokana na zalisho la mradi huu. Kwa hiyo ni matumaini yangu pia kwamba hata uwepo wenu nyinyi itaongeza wigo wa kuwafikia watu zaidi, hususan kuweza kuwatibu vijana juu ya namna bora ya wao kutumia taarifa zao vizuri, kutumia uhuru wao wa kujieleza ambao hautaathiri miongo ya sheria na kanuni, lakini pia haitowaathiri hata wao. Tumeshuhudia waandishi baadhi hapa Zanzibar wakipatwa na matatizo, wakati mwingine si kwa sababu walipenda wakutwe na matatizo, lakini kuna baadhi ya kanuni na sheria ambazo zimekiukwa. Unajua, uhuru wetu haujakuwa ni uhuru wa moja kwa moja. Uhuru wetu umekuwa na mipaka ambayo kuna mipaka ya kisheria na kanuni. Kwa hiyo tunapovuka tu kidogo, basi unakuta kwamba kuna matatizo. Kwa hiyo ni matumaini yangu uwepo wetu sisi tutajua namna uhuru wetu unavyolindwa na sheria pamoja na kanuni za makosa ya kimtandao pamoja na masuala ya habari. Naweza tukafahamu kupitia wawezeshaji wetu, na mwisho wa siku tutaendelea kubaki salama na tutakuwa na wigo mpana zaidi sasa wa kujifaragua kwa taarifa zetu.